Hatimaye vyuo vikuu vyafunguliwa tena nchini Afghanistan na utawala mpya wa Taliban ambao ulivifunga vyuo hivyo baada ya kuchukua hatamu za nchi hiyo kuanzia mwezi Agosti mwaka 2021. Ikumbukwe kwamba Taliban walichukua hatamu za kuitawala nchi hiyo kwa mabavu baada ya kuipindua serikali ya kiraia au serikali halali iliyokuwa ikiongozwa na chama cha Northern Alliance, yani muungano wa kaskazini. Kundi la Taliban lilikuwa ni kundi la kigaidi ambalo linashikilia misimamo mikali ya dini ya Kiislamu. Kundi la Taliban linashutumiwa kwa kufanya mashambulizi mengi ya kigaidi katika nchi ya Afghanistani na nchi nyingine za nje. Ikumbukwe kwamba kundi la Taliban lilikuwa likiongoza Afghanistani kabla ya mwaka 2001, lakini liliweza kutolewa madarakani na Marekani baada ya kushutumiwa kumuhifadhi gaidi mkuu wa dunia Bwana Osama bin Laden. Na hiyo ilitokea baada ya mashambulizi ya mwaka 2001 yaliyofanyika nchini Marekani, mashambulizi makubwa ya kigaidi ambayo yaliteketeza mali na maisha ya watu wengi. Baada ya kundi la Talibani kutolewa na Marekani madarakani, ndipo Northern Alliance walipoingia na kuweza kuitawala nchi hiyo. Baada ya hapo ndipo Taliban walipoingia msituni na kuanza kupambana ili kuweza kuiangusha serikali hiyo ya kiraia ya Northern Alliance ili kuweza kuchukua tena hatamu na kuendeleza ubabe wao. Ikumbuke kwamba wakati wa utawala wao enzi hizo, Taliban hawakuruhusu wanawake au watoto wa kike kuweza kusoma au kufanya kazi. Talibani imeendesha mapambano msituni ili kuweza kuiangusha serikali ya Northern Alliance kwa zaidi ya miaka 20, na hatimaye Agosti mwaka 2021 Talibani walifanikiwa kuweza kuidondosha serikali hiyo na kuweza kuchukua madaraka na kuanza kuiendesha tena nchi kwa mifumo ya dini ya Kiislamu. Taarifa hii inaendelea kusema zaidi. Baada ya kuruhusu kufunguliwa kwa vyuo vikuu, Talibani inasema kwamba utawala wao umetangaza kuwa wanafunzi wa kike wataruhusiwa kuhudhuria masomo, lakini endapo tu watatenganishwa na wanafunzi wa kiume na mtaala utafuata kanuni za Kiislamu. Nchi mbalimbali duniani zilishinikiza Talibani kuruhusu elimu kwa watoto wa kike kama sharti la kupewa misaada ya kiutu. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana endapo utawala huo mpya ungeanzisha sheria kali kama ilivyokuwa wakati wa utawala wake katika miaka 1990. Sheria hizo ziliwazuia wasichana kupata elimu na wanawake kutokufanya kazi kama vile ilivyoamuliwa na utawala huo. Chini ya utawala wa Talibani, wanafunzi wa kiume watahudhuria masomo asubuhi na wa kike watahudhuria masomo wakati wa mchana, na kuendana na mfumo wa kutenganishwa jinsia, itabidi jambo hili liweze kuzingatiwa vizuri, wamesema. Na ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.